Taarifa za hivi sasa, wakazi wa Bomet County hivi sasa wanaendelea kumsubiri kiongozi ambaye ni naibu wa rais William Ruto. Wakazi wa Bomet wanaendelea, hii siku ni siku njema, kwani wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema siku njema huonekana asubuhi, na wakazi wa Bomet wako na hamu na hamu wanapomtarajia kiongozi ambaye ni shupavu. William Ruto ni kiongozi ambaye ni mwenye akili, ni kiongozi ambaye ni mchapakazi. Wakazi wa Bomet, viongozi wote hivi sasa tunaona viongozi wananchi wanaendelea kumsubiri huyu kiongozi ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hivi sasa tukiona maandalizi yanaendelea kuandaliwa hivi sasa, na niweza kuongea na mkazi hata mmoja wa Bomet. Wacha niweze nisikie neno moja kuhusu huyu mkazi. Kele nee ng'alekab William 2022?
Mimi mkazi kutoka Saitan Chebaruk, lakini niko Bomet.
Tino.
Niko na mafanikio ya President Uhuru Kenyatta, nani, huyu nani?
William Ruto.
William Ruto.
Yeah. Kwa maoni yako unaonaje William Ruto kwa kazi yake amefanya akiwa huyu waziri wa kilimo, akiwa waziri ya elimu, umeonaje alifanya kazi gani? Alifanya kazi nzuri ama aliendaje?
Alinena matendo mazuri sana. Alinena matendo mazuri sana. Ile ingawa tu yule jamaa rafiki yake alikuwa amesema 10 10, akamlenga.
Naam.
Sasa ndio hapo ile jamaa madharau waanza kuwararua.
Tuseme sasa kama utaweza kupata jambo, ungependa William Ruto aweze kufanya nini hapa Bomet?
Atusaidie vile mambo na barabara, atusaidie.
Naam, huyo ni mkazi mmoja wa Bomet, wa jimbo la Bomet. Na anasema kwamba pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa hapa Bomet alisema kwamba yake 10 na yake William Ruto 10. Na tunaamini kwamba ifikapo tarehe ya uchaguzi, wakazi wote ama kabila zote tuweze kumuunga mkono Honorable Dr. William Ruto. Kwani mtumia juani hulia kivulini. Nikiripotia CCV, niite Titus Korir.
Ndio.